Chafu, damu chafu.
Hatuna shida yoyote, hatuna ugomvi na mtu yoyote, labda tu ni majaribu ambayo tunapitia na changamoto.
Umesema aliyepotea anaitwa nani?
Anaitwa Dodo Kiwale.
Na unaweza kunielezea mazingira ya kupotea kwake ilikuwa?
Mazingira aliyopotea ni sifahamu sana, ila ni taarifa zilitoka kwa lecturer wake. Lecturer alimpigia ndugu yangu anaitwa Chupa, alimpigia simu akamwambia kuwa Dodo hamuoni na inapita mwezi sasa. Kwa hiyo yeye lecturer alikuwa anajua kwamba Dodo yupo nyumbani, lakini sasa bahati mbaya na nyumbani hayupo. Kwa hiyo taarifa tukaipitia hapa. Mpaka sasa si hatujui kwamba Dodo yuko sehemu gani.
Na mliwahi kuwasiliana hivi karibuni? Labda aliwahi kukuambia changamoto yote anayopitia inaweza ikahusiana na hili tatizo lililopo?
Changamoto zote za Dodo huwa tunazisolve kwa wakati, kwa sababu tunajua yule ni mtoto wa kike. Shida yake yoyote ya chuo huwa tunaikamilisha, tunaihandle.
Sawa, pole sana Bwana Kiwale.
Asante.
Namba zako za simu tunazo, tutakupigia tutakapohitaji ushirikiano wako kwa ajili ya swala hili lililotokea, ili tujue tuna solve vipi.
Asante sana. Tashukuru sana kunisaidia.
Karibu, unaweza kwenda.
Asante.
Si kwamba sikuamini, ila kitendo cha kuona mkono wako umeshika glasi na kukabidhi katika mikono yangu, moyo wangu ulifunguka na kutambua kwamba tayari nimeshasamehewa, na nikaanza kuijali nafsi yako kwanza.
Ushajua udhaifu wangu mimi kukupenda, ila ikitokea kama ilivyotokea mara ya mwisho, utaona upendo wangu wa pili. Nitafanya mara tatu ya alivyofanya ule mtekaji wako.
Mimi naamini haiwezi kutokea, lakini pia I promise you nitakuwa makini kwa sababu natambua umuhimu wako katika maisha yangu. Sahau kuhusu hayo yote yaliyopita, haitaweza kujitokea, naamini hivyo.
Kwa unachukulia udhaifu sana upendo.
Sasa baby, jua nimekuja hapa lakini sijui nitatokaje nje mpaka kufika nyumbani. Lakini pia unavyoona hivi nguo za muda mrefu sana, sijaweza kununua nguo mpya muda mrefu sana, na sijui nitakula nini pia kule nyumbani. So majukumu yamerudi mama, naomba uniangalie naishije leo na hizo issue zingine pia unafanyaje, na vile vile unatakiwa ujue kwamba bado nakupenda sana.
Shika hii kwanza. Nyingine utawasiliana. Hapo cha kupenda.
Ila sisi kama nakupenda wewe, hizi natatua tu shida, wewe ninayekupenda.
Kwa ningekuwa sina.
Uzuri wako ndio unifanya nipende tu nitafute hela kubeba popote. So baby, acha niwahi basi.
Haya, bye.
Love you. Usishangae siku moja nikaja na mabegi yangu na kila kitu.
Karibu.
Wewe. Okay, bye.
Okay, bye. Take care.
Pole out. Nategemea kupata Mwarabu sasa, mtoto Mwarabu naona kabisa anakuja yule.
Na ndio sababu ya mimi mpaka leo nakuita kwa ajili ya kuongelea hili swala. Wewe ni mwanamke mrembo sana, una Mwanaume yoyote yule lijali mwenye matamanio. Nika. Penda.
Kwa hiyo ulinitia kwenye maswali tu.
Yes.
Si maswali sasa.
Ndio.
Okay, swali lako nimelipokea. Naomba tunataka kutaalamu usinitafute, katafute mwenyewe.
Hakusema nisikutafuta maanake kuna wakati mgumu sana.
Yaani swali lako nishalipokea. Mimi naishi na mume wangu. Huwezi kuwa unapiga simu muda wote. Nitakuja kama nitakuwa nimeoa. Wewe unataka kama niletea na laana. Na ndio maana nakwambia nitakupigia mimi mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa. Lakini naomba ulizingatie hilo swala.
Kwa hiyo
Sawa. Nika.
nimerudi tena hapa kwako leo kwa sababu tangia nimeanza kuona mafanikio yangu naandamwa sana, natekwa, muda mwingine mpaka nataka kuuliwa kabisa. Chanzo ni kwa sababu ya ile cheni, na kibaya zaidi sijui ni nani anayefanya hivi.
Adui yako, adui yako ndiyo adui yako. Je, unakumbuka kipindi unakuja hapa ulikuja na rafiki yako? Mizimu imekuchagua wewe kumiliki hiyo chupa, pia na wewe mizimu imekuchagua wewe kumiliki hiyo cheni. Basi huyo ndiye adui yako, maana nilikueleza kabla mtakuja kuwa maadui kwa ajili ya utajiri wenu. Hicho utamfahamu adui yako. Umeelewana? Umeelewana? Hii haina shida, nitakupatia dawa ili uweze kukabiliana na adui yako. Sawa sawa. Shika hii dawa, hakikisha dawa hiyo unapohitaji kumzuru utamwagia. Sawa.
Sawa.
Habari yako?
Salama.
Nasikia unaitafuta cheni yangu.
Ya, naitaka hiyo cheni
Unanikumbuka vizuri?
kama unavyonikumbuka.
Sawa. Hivyo basi, nimekuja kuchukua maisha yangu.
Kwa hiyo maisha yako mimi natembea nayo?
Swali zuri. Kipi usichokijua? Maisha yako ni ya kwangu, ya kwangu ni ya kwako. Uelewi wapi?
Nika, acha kujidanganya.
Eh? Mjengo wote huu umiliki mtu kama wewe? Yale ndo maisha yako na haya ndo maisha yangu.
Shushu. Nyumba, magari, nyumba nzuri, maua, garden nzuri, nini ni vya muda. Hilo unalijua. Na ndio maana ukajificha mbali kabisa na mimi. Kubali tu, haya maisha sio yako. Niachie.
Huwezi ukamiliki mali zote hizi Mika. Unajidanganya sana. Yes.
Okay. Nikianza tano huwa sirudi moja. Huwa nasonga mbele. Nikisema jambo langu huwa sisitishi wala siairishi. Nimefata maisha yangu. Nipishe. Oh, babe.
Baby.
Kimya kimya vipi?
Siku zote mume ambaye huwa anaamua kurudi zizini wala arudi kwa kelele, anarudi kimya kimya.
Karibu.
Asante.
Nakuona.
Uko poa? Asante. Nimemisi yale mapochopocho, nimemisi masupu majani.
Nipishe.
Abadan asirani. Maisha ya Shushu yatabaki kuwa ya Shushu na ya Mika yatabaki kuwa ya Mika. Ile ndio ardhi ya maisha yako na haya ndio maisha yako.
Na haya ndio maisha yako sasa. Mpaka pale nitakapoamua. Utaishi hivi mpaka pale nitakapoamua mimi. Safi sana. Sumbua sumbua, naishi sehemu nzuri, mazingira mazuri, nyumba nzuri. Na nikimbia mimi? Sikimbiliki. Mika nimekuwa tajiri. Safi sana. Haya ndio maisha yanayostahili. Hey.
Na vile vile mami nitapendeza sasa. Itakuwa sana kama ilivyokuwa zamani.
Hiyo.
Acha hiyo sasa. Kwa nini kama tena?
Kama uzuri na unao, mwanamke mzuri sana, lakini pia kama pesa unazo, kwa mwingine ni mwanamke. Ibidi mwenyewe. Asante.
Mnashangaa nini? Mlimtafuta niko hapa. Kamateni sasa. Hebu tulia. Basi. Na huyu mnayemuona anapiga piga kelele hapa ndio bosi wenu. Na haya ndio maisha yake. Ataishi hivi mpaka nitakapoamua mimi. Hivyo basi, kuanzia leo mimi ndio bosi wangu. Nyote mtakuwa chini yangu. Kuna yote anapinga?
Ndiyo, mimi sipo tayari. Sitoweza kumilikiwa na mtu kama wewe. Bora nikitafutie changamoto zingine huko mitaani. Na nikiona nimeshindwa, bora niende vichochoroni nikapanga. Sipo tayari.
Unaweza kuondoka. Sitaki kufanya kazi na watu kwa kubembelezana. Kama kuna mwingine anaweza akamudu pia. Sitaki kufanya kazi na watu kwa kubembelezana.
Wifi,
Nani wifi yako?
wewe si ni wifi yangu, mke wa kakaangu.
Umechanganyikiwa nini? Kakako yupi? Kakako which? Kakako huu? Mimi sijaolewa. Hebu nitoke hapa. Tuonane kwa wakati mwingine.
Damu chafu, damu chafu, damu chafu, damu chafu, damu chafu, Roho mbaya na ukatili, unyama na unyanyasaji, mahaba na usaliti. Damu chafu,
Roho mbaya na ukatili, unyama na